Aweze kuwa ni MCA ama aweze kuwa ni mbunge. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ba'd. Yaqulu Allah ta'ala fi muhkam kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa balagha rasuluhu wa nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin. Ndugu Waislamu, ikiwa leo tena ni Ijumaa nyingine, Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa Shawwal mwaka 1443, sawa na tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2022. Ikiwa Ijumaa hii ya leo hotuba yetu imebeba anwani inayosema muogope Mwenyezi Mungu kwenye uchaguzi wako. Yaani yule ambaye unamchagua aweze kuwa ni MCA ama aweze kuwa ni mbunge ama aweze kuwa ni senator ama aweze kuwa gavana ama hata aweze kuwa ni rais. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapotoa uchaguzi wako kama huu. Ndugu Waislamu, Uislamu unatuamrisha kwamba ni lazima tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Na jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni jambo la kila siku, ni jambo la kila wakati. Na namna ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya inatofautiana na zama, inatofautiana na wakati, inatofautiana na pahala. Yaani kama wakati fulani watu walitumia namna ya kuamrishana mema na kukataza mabaya kwa njia fulani, njia hiyo inaweza ikawa wakati mwingine au ama pahala fulani haitumiki, inatumika njia nyingine. Sasa kumsupport yoyote ambaye amejitokeza kwamba achaguliwe kati ya moja katika zile nafasi ambazo watu wanazipigania, kumsupport yule ambaye ni mzuri na kumweka mbali yule ambaye tunamuona ni mbaya, ni njia moja katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tunapomwona mtu fulani ndiye anayefaa, tukamunga mkono huyu, na yule ambaye tunamuona huyu hafai, tukatumia kura zetu kumweka mbali na ule wadhifa. Hii ni njia moja ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwa sababu lau utamwacha yule mbaya aingie, atakuja kuendesha wananchi kwa namna ambayo ni mbaya. Sasa ili tumweke mbali ni nafasi ya kuongoza vibaya asipate, ni kule kutomchagua. Na yule ambaye tunamuona ni mzuri, ina maana akiingia ataendesha nchi vizuri, ataendesha raia wake vizuri. Ina maana huyu tukimuunga mkono, ina maana ni katika kuamrishana mema. Sasa wewe ambaye uko na kura yako, Wataka kumchagua kiongozi fulani, elewa kwamba unapomchagua kwamba fulani ndiye anafaa, ni kwamba unatuambia kwamba huyu ni mzuri na hana ubaya. Sasa unapotwambia kwamba huyu ni mzuri hana ubaya, jambo hili hakikisha umemwogopa Mungu na liko kwenye vipimo vya Qur'ani na Sunna. Unapotwambia kwamba fulani ndiye anayefaa hapa, ni kwamba huyu fulani umemwepusha na makosa na madosari mpaka akawa yeye ndiye ana nini, anafaa. Hili shahada lako hili, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwamba huyu ulimpigania kwa vipimo gani. Na wanavyuoni wametupa vipimo vya kuweza kujua ni nani mzuri na ni nani mbaya. Wanavyuoni wametupatia vipimo ndani ya Qur'an. Vipimo hivi vimetoka ndani ya Qur'an, sijakuja navyo mimi, vya kuweza kujua ni nani kiongozi mzuri watu wanaweza kuchagua na ni nani mbaya ambaye watu hawafai kumchagua. Na huyu kiongozi anaweza akawa ni kiongozi katika wadhifa aina yoyote. Hata nyinyi wenyewe mmeunda chama nyinyi wenyewe, wakati mnachagua viongozi wa kuendesha hiki chama chenu, ni lazima wawe kwenye hivi vipimo. Na mkichagua viongozi ambao kwenye vipimo hivi hawamo, chama chenu kitaenda makosa makosa, na wale wanaochagua hao watu watakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa chama aina yoyote ile ama mkusanyiko aina wowote, wanapotaka kuchagua viongozi, ni lazima wale viongozi wawe wako ndani ya hizi sifa mbili. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kisa cha msichana mmoja wa Mtume Shuaib. Huyu msichana wakati alikuwa na dadake wakiwa na mifugo, Mtume Musa alayhi salam ametoka kwenye ametoka, akawa anatoroka Firauni, akafika sehemu inaitwa Madian. Hapa Madian akaenda akapata umma wa watu wako na mifugo, na ile mifugo inameshwa imeenda pahala pale ile mifugo ile kama maji, lakini kando akapata kuna wasichana wawili na mifugo yao, hawakaribii pale, hawaendi pale. Mtume Musa alayhi salam akawaendea wale wasichana akawauliza kwamba mbona mifugo yenu hakupeleki pale ikanywa maji? Wale wasichana wakamweleza Mtume Musa sababu ambayo imewazuia wao kwenda wapi pale. Mtume Musa alayhi salam akachukua ile mifugo na akaipeleka mpaka pale kwenye maji, akainua ile mawe na ile mifugo ikanywa nini? Maji. Walipofika nyumbani, sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba msichana yule mmoja, qalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Huyu msichana akaambia babake, nenda umwajiri, umwandike kazi yule ambaye, nenda umwajiri yule ambaye amekusaidia mifugo yetu ikanywa maji. Akamwambia, inna khaira man istajarta, hakika ya mtu mzuri mwenye ako na kheri ambaye huyu anafaa kuajiriwa, Alqawiyu alamin, ni yule ambaye ako na nguvu na ni mwaminifu. Huyu msichana akataja sifa mbili za mtu kuweza kupawa kazi, sifa mbili peke yake. Wakati unachagua mtu kwa wadhifa aina yoyote, kama hizi sifa mbili hana, tafadhali huyo mtu usimchague. Huyu msichana anaambia babake, nenda umwajiri kazi, istaajiru, mpatie kazi huyu. Kazi gani? Ya hii mifugo, akipeleka kwenye malisho na kwenye kunywa maji na akirudisha, hii ndio kazi anayo huyu ya kuifanya. Akasema yule msichana kwamba mtu mzuri mwenye ako na heri katika kazi yake ni yule ambaye ako na nguvu na ni mwaminifu. Hivi vitu vingapi? Viwili. Yule ambaye unataka kumpatia kura, umpatie kazi aweze kuwa MCA, umpatie kazi aweze kuwa mbunge, umpatie kazi aweze kuwa gavana, umpatie kazi ya useneta, umpatie kazi ya president. Mwangalie hizi sifa mbili kama kunazo, mwangalie kama kuna hizi sifa ngapi? Mbili. Sifa kwanza ya nguvu na sifa ya pili ya uaminifu. Sifa ya nguvu, tuanze na sifa ya nguvu. Hii sifa ya nguvu ni kivipi? Nguvu inayotoka hapa ni aina yoyote ya nguvu. Mfano, kuna nguvu ya afya. Unapoajiri mtu ambaye mara kwa mara ni mgonjwa, kazi yako itakuwa ni shida ya kufanyika ile kazi, kwa sababu kila wakati anaomba ruhusa ni mgonjwa, kila wakati anaomba ruhusa ni mgonjwa, ile kazi haitafanyika vile unataka, kwa sababu yule ambaye umwajiri ni mgonjwa. Sasa hapa ina maana unakuwa kijasadi, unahitajika kuwe na nguvu ya mwili. Na yule msichana babake alimuuliza, alimhoji, akamwita yule msichana akamwambia, wewe unasema tumwajiri huyu kwa sababu ako na nguvu, ulijuaje ako na nguvu? Ulijuaje? Msichana akamwambia, pahali mifugo inakunywa maji kuna mawe ni lazima iondoshwe na watu 10, ndipo mtu ile mifugo ifikie ile maji. Akaambia huyu mtu, huyu Musa, ile mawe ameenda akaiondoa peke yake, na mifugo ikanini kanywa maji. Ndio nikamwambia mtu ako na nini? Ako na nguvu, si mgonjwa huyu na wala si mdhaifu, ni mtu ambaye ako na nguvu. Sasa kuna nguvu ya afya, hiyo ni kwanza. Kuna nguvu ambayo si ya afya, bali ni uwezo. Ina maana alquwa alqudra. Je, uko na uwezo wa hii kazi kuweza kuifanya? Mfano, unataka kujenga nyumba. Hii nyumba hapa Nairobi au huku town, ni lazima apatikane mtu ambaye ataleta ile plan ya ile nyumba, halafu upate fundi ambaye atasimamia ijengwe kulingana na ile plan hiyo nyumba. Huyu unampa hii kazi ako na huo ujuzi, ako na ujuzi huo, na kama hana huo ujuzi utampaje hiyo kazi? Kama ujuzi hana, utampaje? Huyu ni askari, awe ni askari wa polisi, awe ni wa jeshi, yoyote awe ni askari. Unataka kumpatia cheo cha yeye kusimamia hao wengine, unampa hiki cheo kwa vipimo gani? Ni lazima yule askari unampatia cheo kwanza awe ana ujuzi wa vita, si kwamba tu ametoka Kiganjo akaja hapa, ama ametoka Eldoret akaja anapewa cheo. Hapana, huyo askari tunampatia kazi kwa sababu Ana ujuzi wa vita kupigana, ana ujuzi wa namna ya kuongoza kikosi mpaka akakitoa pahala palipo na dhiki akapeleka pahala pengine. Ujuzi ako nao, ako na ujuzi na wasichana wataleta shida, anajua namna ya kuwapoza mpaka wakarudi chini. Ujuzi ako nao, ndio maana tunampatia nini? Cheo. Unachukua tu mtu haelewi lolote, unampatia cheo, ulimpa cheo ambacho si chake. Huyu ni mwalimu. Je, huyu mwalimu ako na huo ujuzi wa kuweza kusomesha? Sasa hii ina maana nini kubwa? Yule msichana anamwambia babake, mwajiri huyu kwa sababu ako na nguvu ya pande zote. Kama ni nguvu ya afya ako nayo, na kama ni uwezo wa kuweza kualisha mifugo pia huo uwezo ako nao. Na ukienda kwenye Qur'an unapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Mtume Musa ama anamueleza Mtume Musa alipomuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, kwenye mkono wako wa kulia ewe Musa ni nini umeshika? Alimwambia, hiya asaya atawakau alaiha wa ahushu biha ala ghanami. Kuonyesha kwa huyu Musa kabla hapo alikuwa akichunga mifugo, ako na ule ujuzi. Yule msichana akamwona Musa namna alivyoenda kuichukua ile mifugo, akaenda nayo mpaka pale kwa maji, akaipatia maji na akaitoa pale, akajua kwamba huyu si mgeni kwa jambo kama hili. Amejua kwamba huyu kwa jambo kama hili ako na ujuzi na wala si mgeni. Akapata ako na nguvu ya kiafya na ule uwezo, ile kazi ako nayo, kwa sababu si mgeni kwa kazi kama hiyo. Hii inaitwa huwa istajirhu inna khaira man istajarta alqawi, mwajiri yule, kwa sababu mwenye ako na heri katika kazi ni yule mwenye ako na nguvu ya afya na ana ujuzi wa ile kazi. Mwangalie huyo ambaye unamchagua. Je, nguvu ya afya ako nayo sawa? Ana ujuzi na hiyo kazi? Ana ujuzi na kazi hiyo, anajua namna ya kuifanya kazi vizuri ama hana? Kipimo cha kwanza hicho Qur'ani imetupatia. Kipimo cha pili, al-amin, awe ni mwaminifu. Al-amin awe ni mwaminifu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesema kwamba inna wilaya laha rukunani. Amesema uongozi uko na nguzo mbili. Inna wilaya laha rukunani, uongozi uko na nguzo ngapi? Mbili. Akasema al-quwwa wal amana, ni kuwa na uwezo wa ile kazi kuweza kuifanya na halafu kuwa mwaminifu. Akatafsiri kuwa, akasema falquwa huwa alqudra ala adai almuhimma almuwakkala ilayhi, ni kuwa na ule uwezo wa kuweza kuifanya ile kazi, wa tahammul masulia, na kubeba yale majukumu, duna ikhlali bilwajibati matluba, bila ya kuleta kasoro yoyote katika wajibu. Amesema ni kuwa kwanza ni kuwa na ule uwezo wa kuifanya hiyo kazi. Pili, ukaweza kubeba majukumu yote na ukatekeleza bila dosari hata moja. Hiyo ndio kuwa. Akasema al-amana Pia huyu msichana alosema na ni yule ambaye mwaminifu, akasema al-amana al-muhafadha ala akhlaqiyati al-amal, al-muhafadha ala akhlaqiyati al-amal. Amesema ni lazima kiongozi uaminifu wake unaonekana pale anapohifadhi maadili ya ile kazi, almuhafadha ala akhlaqiyati al-amal, akahifadhi maadili ya kazi, wa riaya maswalihi, na akachunga yale maslahi ya ile kazi, wa adamu taksir au tafrid fi huquq, na asilete kasoro yoyote ama dosari katika haki za hiyo kazi inavyotakiwa nini kufanya. Huyu ni Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam. Amana ni almuhafadha ala akhlaqiyati al-amal. Akhlaqiyati al-amal yani maadili ya kazi. Maadili ya kazi, wale wameenda shule wana lugha yao, maadili ya kazi wanasema ni work ethic. Work ethic ndizo maadili ya kazi. Ambayo na wewe ukisoma Kizungu ndio watu wote ufahamu umesema nini. Sasa work ethic ndio maadili ya nini? Ya kazi. Maadili ya kazi haizi akhlaq ya amal. Wanavyuoni wanasema hapo ndani kunaingia mambo makubwa matatu ili onekane uko na maadili ya kikazi. Maadili ya kazi watu wanasema ni al-adala, kuwe na uadilifu katika ile kazi ambayo unafanya. Kazi unayoifanya kama hakuna uadilifu, hapo maadili hiyo kazi hakuna. Wakasema na ile al-amana, ule uaminifu ni lazima uonekaniwe. Ile kazi unaofanya kama ndani hakuna uaminifu, mfano mgonjwa ni amana kwa daktari. Mgonjwa aina yoyote ni amana kwa nani? Kwa daktari. Huyu daktari kama uaminifu hana, atamdhuru huyu mgonjwa. Wakati daktari huyu hana uaminifu, atamdhuru huyu mgonjwa. Na huyu daktari kama uwezo wa kazi ile kubwa hana, pia ile kazi haitaenda sawa, kwa sababu uwezo wa kazi ni ya huyu ni mgonjwa, na ugonjwa hii kama ni malaria imefika kiwango fulani, na kiwango hiki anafaa kudungwa sindano ya dawa aina fulani, na apawe tembe ya kumeza kwa siku mara tatu au mara mbili kila baada ya masaa fulani. Anapojua hivyo kwamba hii malaria imefika kwa kiwango fulani na inafaa kuwa na sindano na apawe dawa, atameza kila baada ya masaa fulani, ule uwezo ako nao. Inakuja kwenye amana. Kwa huyu mgonjwa ni amana. Kama ni amana, ni amtibu namna tunavyohitajika kutibiwa. Akimdunga sindano akaweka dawa nyingi akafa, ataulizwa. Ama amempa dawa, ile dawa iko chini na ule ugonjwa, akachukua wiki mbili tatu, mgonjwa haponi, kwa sababu anampatia dawa punguani. Ataulizwa ile ule uaminifu hana. Haya, huyu mgonjwa ni kufanyiwa operation, akapasua namna sio, uaminifu hakuna, na ndio hata kazi hapa uwezo hiyo kazi. Hiyo masala nani ya daktari. Ukienda kwa judge, yoyote anayehukumu kesi kwa ni judge, si lazima yule wa serikali, yoyote anayehukumu kesi ni judge. Wewe umeitwa kwa kesi fulani, je, uko na elimu na hiyo kesi? Haya mashtaka wenye wamekuja, unayajua kuwa anasema nini, na anasema nini, na kwenye katiba ya Kenya unajua hiyo kesi inaenda vipi? Hapa alqudra inakuwa ni kwanza ujue hii kesi kulingana na katiba ya Kenya inaenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Na kama kwenye Qur'ani inaenda hivi na hivi na hivi, halafu ni neno amana, adala ni hapo sasa, ule uadilifu, hukumu kwa njia ya uadilifu. Wewe hata Qur'ani inasema nini, hii kesi inafaa kwenda vipi? Na kama ni katiba, hujui katiba inasema nini, hiyo kesi unaenda kusikiza kufanya nini wewe? Na kama unajua unahukumu bila ya uadilifu, kwa sababu gani? Ina maana uaminifu hauna. Hiyo al-amana katika akhlaqiyat al-amal, adala inaingia hapo. Wakasema na ule uaminifu wenyewe pia unaingia hapo. Halafu wakasema heshima yako iende sawa na hiyo kazi ambayo unafanya. Yaani si ukifanya kitu na yule ni imamu yule ameingia pale, hapo mwone ameingia pale, utajiuliza imamu ameingia pale kufanya nini? Si katika maadili ile kazi ya imamu, maadili yake si hayo. Ile kazi ya imamu maadili yake si hayo. Ama imamu ameiba, haya si maadili ile kazi ya imamu, hii sivyo. Sasa kama huyu ni senator, huyu ni governor, huyu sijui MCA, huyu sijui ni mbunge, huyu ni president, anafanya kitu ambacho hakimo kulingana na ile maadili yake yuko, na unajua kwamba huyu ako na maadili ambayo hayamo, wewe unasema bado kumpatia huyu huyu. Vipimo viko wapi? Na Mungu ametupatia hivyo vipimo. Sasa ina maana kwamba umeweka Qur'ani kando, unapata hawa ya nafsi. Wanavyuoni wamesema haya mawili, kuwa na amana, ndio nguzo mbili zinaangaliwa katika uchaguzi aina yoyote ile. Kuwa na amana ndio nguzo mbili zinazoangaliwa katika uchaguzi aina yoyote. Tumeeleza Ijumaa iliyopita kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomchagua malaika Jibril kuiteremsha Qur'ani, na kabla Qur'ani ameteremsha vitabu vingine kulingana ile uwezo yako nao na ule uaminifu ambao ako nao. Anapotoa Qur'ani kutoka huko kuileta kwa mtume, hawezi akafanya khiana akaongeza ama akabadilisha. Ama anapotumwa Jibril kwenda kwa mtume yote, hawezi kwenda kuweka maneno yake venye Mungu alimtuma, hivyo ndo anafikisha kwa ujumbe. Na akiambiwa kufanya hivi, huo uwezo ako nao, anafanya. Akatwambia, innahu la qawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Kiongozi huko anatiiwa. Kiongozi Jibril anapotiiwa huko, ina maana tukiwa na kiongozi ambaye si mtii, amin, ni mwaminifu. Kiongozi anafaa kuwa mwaminifu. Kiongozi anafaa kuwa mwaminifu. Kama usifa mwaminifu hana na ukamchagua, utakuwa na maswali ya kujibu siku ya Kiyama. Na nimeeleza nyuma iliyopita masala ya kura, mtu asichukulie kitu rahisi hivi. Nenda kulingana na Qur'ani namna inavyosema. Nenda chagua mtu kulingana na mafunzo ya Qur'ani. Usimchague mtu kulingana na hawa ya nafsi yako wewe au ukapata hawa za mtu mwingine. Mchague mtu kulingana na mafunzo ya Qur'ani, Al-Qawiyyu Al-Amin. Tuangalia hapa maneno mawili ndani ya Qur'ani, namna Mwenyezi Mungu alivyoyataja kwa nguvu akiyapatia umuhimu. Twende katika sura inaitwa Yusuf. Sura ya Yusuf, tunampata Yusuf anamjia mfalme wa Misri Ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim. Akaambia niweke na kuomba uniweke pahala pale kwenye pesa, pahala pale kwenye pesa, mimi ndiye waziri wa fedha, niweke pale hapo. Akaambia inni hafidhu, hakika mimi nitahifadhi haya mali, haya mali nitahifadhi. Akaambia haya mali nitahifadhi, hayataenda kiholela, na mimi ni alimu, najua ni sehemu gani panahitajika pesa kiasi fulani na sehemu fulani kunahitajika pesa aina hii, na pahala fulani wameitisha pesa zaidi ya mahitaji yao kwenye yako, sitawapea. Wanavyuoni wanasema kwa sababu wakati huo pale Misri ilikuwa pesa inatumika namna sio. Wananchi wa Misri wanapata shida ya kiuchumi kwa sababu pesa, wale wanaowekwa pale kwenye pesa hawaendi kwenye kunatakiwa, hawakuwa ni waaminifu. Mtume Musa akaomba apawe hiyo nafasi, na hasa palipokuja masala ya ndoto kwamba kuna miaka 7 itakuja, kutakuwa na ukame ambao hujawahi kusikika, ikawa kunahitajika mtu ambaye hii pesa akaweza kuhifadhi vizuri, na hiyo miaka 7 itakapofika itaenda vizuri. Kama leo chama inaitwa sijui ni ground sijui nini, watu wanazungushana pesa kila baada ya wiki. Kuna angalo yule ambaye ni mzuri zaidi wa kuhifadhi pesa akakaa nayo. Inapokuwa masala ya pesa ya nchi nzima inakuwaje? Ni lazima ile pesa kuangaliwe mtu ambaye ni hafidh, iko atahifadhi ile mali. Hawezi kuwa na sifa kuhifadhi mali ila kuwa ni mwaminifu, na hawezi kutuambia kwamba anajua huku kutaenda pesa kiasi fulani na kule ni pesa kiasi fulani, ila akona huo uwezo, akona huo ujuzi. Hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza Mtume Yusuf namna alivyokuwa na uwezo wa kujua ni wapi pesa inahitajika na ni wapi haihitajiki. Wewe unapewa wadhifa wa pesa hapa Biafra, hujui ni wapi pesa inahitajika na ni wapi haihitajiki, na unapewa wadhifa wa pesa na huna uaminifu pia huna. Sasa alkuwa uwezo na al-amana, uadilifu. Tunapochagua viongozi tuangalie katika hizi sifa mbili. Twende katika aya nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Naml, Sura An-Naml, Mtume Suleiman siku moja alikuwa na mkutano. Kwenye ule mkutano kuna kiumbe mmoja ni muhimu sana awepo pale kwenye mkutano, amechelewa. Huyu kiumbe ni ndege mmoja anaitwa Hudhud. Riwaya zinasema kwamba Hudhud macho yake ni mazuri sana kujua pahali maji yako. Kama vile sasa hivi kuna vifaa, mtu atakwenda anapima, alafu anajua kwa maji yako karibu ama yako mbali.
Wanasema Hudhud ana macho mazuri ya kuweza kujua hapa ndani kama maji hapa macho. Akawa ni muhimu sana kwenye mkutano awe amechelewa. Mtume Suleiman akamwekea wanted, akasema la aktulanna au la adbahanna au la yatiyani bisultani mubin. Akasema huyu Hudhud amechelewa kuja kwenye mkutano, akija ima nitamuua kabisa, nimuue, nimpige mpaka akufile mbali, ama nitamchinja. Kisha akaweka namna ya kujitoa hapo, akasema ili nisimpige nimuue ama simchinje, aje na sababu ya kutosha kwa nini amechelewa. Na hivi ndivyo inavyotakiwa unapotoa tahadhari na vitisho, eka njia fulani. Akasema kama hatanipa sababu, yaani nitamchinja ama nitamuua, na ili hapa mimi sifanyike hata moja, anijie na sababu ambayo ya kisawa. Hudhud alipokuja na akaulizwa, mbona umechelewa kurudi kwenye mkutano? Akasema alipita sehemu ya Saba huko, akenda akapata kuna mfalme, yeye na watu wake wanaabudu jua badala ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo limeshangaza sana. Hudhud anashangaa ndege, anashangaa kwamba kuna binadamu wanaabudu jua. Sasa baada ya kutumana mabarua huku na huku kuna huku, Mtume Suleiman akasema haya maneno, ya ayuha almalau ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Mtume Suleiman yuko pale kwenye mkutano, anauliza wale viongozi ule mkutano, wale makomando, anawauliza ni nani katika ninyi mwenye kwenda huko Saba Yemen alete hapa kile kiti cha enzi cha huyo mfalme, huyo mwanamke, kabla mwanamke huyo na watu wake hawajafika hapa kusilimu, hicho kiti chake cha enzi nataka nikione hapa. Ili swali ameliuliza mbele ya mkutano kwamba ni nani mwenye kwenda Yemen, na siku hiyo kwenda Yemen, kwenda ni siku mbili, kurudi ni siku mbili. Anataka kujua ni kwenda ni miezi miwili, kurudi ni miezi miwili, kwenda ni miezi miwili na kurudi ni miezi miwili. Anataka ni nani mwenye kwenda Yemen pale palipo Saba alete hicho kiti. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba qala ifritu min aljinn ana atika bih qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Yule jini yule mwovu wa kuitwa Ifriti akaambia Mtume Suleiman, mimi niko tayari kwenda Yemen hapo Saba nikuletee hicho kiti kabla hujamaliza mkutano, kabla hujamaliza mkutano ukaondoka na ukaenda zako. Na mkutano unaanza asubuhi, kabla dhuhuri ushamalizika. Pahala pa kwenda miezi miwili kwenda miezi miwili kurudi, huyu Ifriti anamwambia Sulemani, kabla mkutano kumalizika, nitakwambia nishaenda na kiti nimekuja nacho. Halafu akamwambia nini? Akamwambia wa inni alayhi laqawiyyun amin, na hakika mimi niko na nguvu. Nguvu ya mara ngapi? Mara mbili. Niko na nguvu ya kubeba hicho kiti na ujuzi wa kukibeba kutoka kule mpaka hapa niko nao. Kisha Mimi ni mwaminifu, sitapoteza kitu hata kimoja ambacho kiko kwenye hicho kiti. Viti vya wafalme havibebwi na mbao tu, lazima kuweko na madhahabu na ghasia zingine kwa zinawekwa pale, kwa sababu ni kiti cha mfalme. Cha mfalme si kama ile yako ya nyumbani, ukikaa upande mmoja unaumia. Ile ni kiti cha mfalme ambayo imejengwa vizuri, iko na madhahabu, sijui iko na nini, kwa sababu ni kiti cha mfalme. Akamwambia ni mwaminifu, ile kiti na vitu vyote vilivyoko hapo ndani nitavibeba na nivilete hapa vikiwa salama salmi, isipokuwa tu Mtume Suleimani amemuuliza ni nani mwenye kuleta hicho kiti kwa haraka zaidi, kwa sababu huyo atachelewa. Kuhusu uaminifu amekubaliana naye, na ako na uwezo amekubaliana naye, ako na nguvu amekubaliana naye, lakini huu muda mpaka nimalize mkutano ndio kiti kije hapa, ameona huo muda ni mrefu, ndio akauliza nani mwingine anaweza kukileta kwa haraka zaidi, na akawa bado ni mwaminifu na ako na hiyo nguvu. Sasa kama kwenda kuleta kiti cha mfalme peke yake, panahitaji uaminifu na kuwa na ujuzi wa hicho kitu kuleta kule mpaka hapa, je, majukumu ya watu ndio upeane kura kwa mtu ambaye si mwaminifu? Uende peana kura kwa mtu ambaye si mwaminifu. Hapa kiti kuleta tu kiti kinahitaji kuwa mwaminifu. Je, kusimamia watu majukumu ni lazima na mtu ambaye ni mwaminifu, ni lazima. Hii si masala hiari, yatakuwa hiari kwako wewe hapo pale huko uko na hiari wewe, lakini kwa Mungu hiari huna. Na ukifanya hiari ya kuchagua unaitaka wewe kwa uaminifu hana. Unajua, sikileni hizi kura, ukimsikia mtu anakwambia tumpatie kura mtu fulani, Mtume Shuaib alipokuja yule msichana akamwambia mwajiri huyu alimwacha na si mwanawe yule, alimwambia sasa mwajiri, alimuuliza kwa nini ni mwajiri, kwa nini? Akampata sababu ngapi? Mbili. Kwanza, ana nguvu ya afya na ana uwezo. Nguvu kama nilivyosema, ameelezewa wakati ameenda kuinua nini ile mawe inahitaji watu 10 kuinua, akainua peke yake. Alikuwa mara pili ni uwezo, ana uwezo wa kuweza kuchunga hizi mbuzi na ng'ombe na ngamia, ujuzi ako nao. Kwa nini? Alimuona namna alivyoweza kuchukua ile mifugo akaipeleka pale kwa maji na akaiondosha. Alijua huyu mtu si mgeni kwa jambo kama hili, ni kitu tayari huyu anajua. Ama uaminifu wake ni ako nao. Akamwambia wakati tunatembea na kulikuwa na upepo mwingi ukivuma ukipiga, aliniambia nikae nyuma, nikae nyuma, yeye atangulie mbele, na tukienda pahala barabara ni mbili ama ni tatu, yeye atachukua mawe, msichana atachukua mawe arushe, kama ni barabara katikati arushe pale mbele, atajua barabara ni hii, na kama ni mkono wa kushoto arushe upande wa kushoto, atajua hiyo barabara, na kama ni upande wa kulia, upande wa kulia huku kulia, na kama ni kushoto arushe kushoto. Akajua huyu mwenye anaambia mimi, yeye mimi nikae nyuma, yeye akae mbele, na kama kuna barabara mbili ama tatu, hata nisimsemeshe na ulimi, nikusemesha na mawe, nikirusha huku na huku. Huyu mtu ni mwaminifu, hataki kufanya khiana kwa msichana wa mtu. Na kama hana haja kufanya khiana kwa msichana wa mtu, atakwenda kufanya khiana kwa mifugo. Bila shaka mwenye hawezi kufanya khiana kwa msichana yoyote hii dunia, kwa mifugo ndo hawezi, hawezi. Na mfalme mwana mtu anaendesha gari, na hayo ndio matatizo yako hapa Kenya. Mtu atapanda license ya gari, Akienda kuuliza pale kununua gari, anaambia uko na ujuzi wa miaka 4. Unamuuliza kitu mtu anakwenda kila kitu. Hakununua, ameenda shule akasomea gari, akafanywa interview, akapewa cheti kwamba wewe una uwezo, neno uwezo, alqudra, alquwa, akapewa cheti cha kuonyesha uko na uwezo wa kuendesha gari. Wewe unamuuliza kama uko na experience ya miaka 4. Huna haja kuuliza hivyo, muulize wewe unajua kuendesha gari? Siku ulipata cheti siku hiyo hiyo ulikuwa na ujuzi wa miaka 4. Wewe muulize, uko na cheti cha gari wewe? Ile siku umetoka shule ukapewa cheti, siku hiyo hiyo ulikuwa na ujuzi wa miaka 4. Atakwambia la, ulipataje ujuzi wa miaka 4? Niliendesha magari. Ndio mimi sasa niendesha mpaka miaka 4. Wewe uliendesha mpaka miaka 4. Mimi unataka nikishatoka tu shule ndio na ujuzi wa miaka 4. Hiyo ile ni wapi? Halafu hao hao ndio wanaojuzi wa miaka 4 wanafanya magari kila siku. Hapo unaambia wewe una ujuzi, umepewa cheti, niko na uwezo wa kuendesha, cheti hiki nimepewa. Wewe unaambia sisi siwezi, napewa cheti. Yeye mwenye ana ujuzi wa miaka 2 anafanya ajali. Ukimuuliza kama ufikishe miaka 4, je, ushafanya ajali? Atakwambia la. Sasa hiyo ndio. Sasa ukimwona mtu anaendesha gari akamkanyaga paka, mada hakuheshimu paka, hata binadamu atamkanyaga. Ukimwona mtu anaendesha gari akamkanyaga paka, hata binadamu atamkanyaga. Kwa sababu nini? Hana maadili ya kazi, akhlaqiyat al-amal, hana maadili ya kazi. Ile kazi yake ya udereva hana maadili nayo. Una maadili, mtu hana akhlaqiyat al-amal, maadili ya kazi hana. Je, ule maadili unauliza tu miaka 4 na hana nini? Hana maadili. Sasa tumeona hapa yule msichana aliposema kwamba mwajiri huyu babake hakumwacha, alimwambia nipe sababu ya kumwajiri. Akaambia kwanza ako na nguvu na ako na uwezo hiyo kazi na ni mwaminifu. Leo mtu anakwambia tupigie fulani kura, wala humuulizi sababu ni sababu ya kupigia ni nini? Niambie sababu ni nini? Akwambie ana uwezo wa hii kazi na ako na maadili na ni mwaminifu. Ana uwezo wa hii kazi na ni mwaminifu, hana skendo yoyote amefanya ili watu wamefahamu. Sasa wanavyuoni wakasema kwenda kumpata mtu ambaye hana dosari ukampa kazi si rahisi. Kama hana dosari hila hapa pale, ako na hivi. Wakasema lakini kama hawa ni watu wawili ama watatu, wote wako na madosari, ni wanavyuoni, sio mimi, tunaangalia mwenye dosari lake si kubwa sana kama yule mwingine, yule ambaye hana dosari kubwa. Sisi tunasema mwenye dosari ndogo tuchukue mwenye dosari kubwa. Asili tuchukue mwenye hana dosari kabisa, ana nguvu, ako na uwezo wa ile kazi na ni mwaminifu kwa ile kazi, akhlaqiyat amal, ako na maadili ya nini? Kazi. Tukasema maadili ya kazi, wanaoenda shule wanasema ni nini? Wanaitaja ile work ethic, ni maadili ya nini? Ya kazi. Huyu maadili ya kazi hana, tumpe kwa nini? Aliyemfanya sio na maadili ya kazi ni nani? La watu wangeenda wakachagua viongozi wao na hizi nguzo mbili, dunia hii watu wangeishi vizuri. Lakini shida iko na binadamu, utamwambia kabisa, Mungu amesema chagua mtu aina, atachagua Mungu alosema, achague mwenye anataka yeye. Hiyo ndio shida ya nani?
Ya binadamu. Huyu mwenye Mungu amesema mwenye hii sifa mchague, mwenye sifa hii hana usimchague, basi atachaguliwa Mungu anasema achague mtu wake. Napanga hotuba ya kuja kueleza maafa ya watu kuchagua mwenye vipimo vya Mungu hana, maafa ya mwenye kuchagua mwenye vipimo vya Mungu amesema hana, kutakuwa na maafa aina gani? Kisha tuangalie sisi wenyewe kwanza, keka hayo maafa tuko nayo hatuna, na kila mmoja atakubaliana kwamba haya yote yametupata kwa sababu tumeacha kuchagua viongozi ambao wa Mungu amelini amewaeleza. Nitawatajia aya moja pekee yake, tutakuja kuitafsiria usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha hali ya watu yenye wako nayo mpaka kwanza wao wabadilike. Mambo ya uchumi kuzorota, mambo ya ukorofi, mambo ya wizi, hii hali haiwezi kubadilika mpaka watu wabadilishe namna ya kuchagua viongozi. Hii hali haitabadilika mpaka watu wabadilishe namna ya kuchagua nini viongozi. Hiyo aya tunaiweka ni usiku kuja kueleza maafa ya kutochagua mtu mwaminifu na mwenye ako na uwezo na kazi ukachagua mwingine, maafa yake ni nini? Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.